Walahu man fi samawati ni wao wanaita watu wa nahwi wao istinafia. Walahu ni khabar muqaddam, man ni mubtada muakhar, samawati wal ard inakuja taba. Inshallah tunaendelea na wa kullun lahu qanitun, bimaana khadi'un. Tukafika mahala pa kunut, tukaeleza kunut kuna namna mbili, upande wa Kiislamu na upande wa jamii. Hiyo kunut maana ni unyenyekevu hali ya juu sana na kufata maadili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufata amri anayoitoa na makatazo, kukatazika na makatazo anayokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa maana nyingine tushazungumza, haina haja kurejea, ya kwamba ni udhibiti Allah subhanahu wa ta'ala, kudhibiti kila kitu, hata ikawa kwa jababira, nafahamu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kaudhibiti annahu lam yastati' dhalika huwa wala mahratu al-atibba, huyo an-Namrud. Walqunut fihi maana almutawaa, ni vile vile mutawaa ya huyu unyenyekevu fulani kati ya, nilizungumza jana kama nakumbuka. Taqulu mathalan lawaitu shay'an faltawa, ikazungusha kitu ikakubali kuchanganyika kile kitu. Maana huyu anatoa wema kumfanyia huyu na huyu anatoa wema kumfanyia huyu, na khilafu inapatikana umoja na upendo na masikilizano kwa jamii. Na ina maana hii kunut kullun lahu qanitun. Huna qawluhu fi ayatin ukhra, katika ayat nyingine, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karha, vitu vyote vinamsujudia Mwenyezi Mungu na vinamtii wakitaka wasipotaka. Inaweza kutokea kiumbe katika binadamu na majini, hakuna vitu vingine vinavyomaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ukorofi kwa binadamu na lakini pamoja na hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullun lahu qanitun, vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala qanitun, wanamnyenyekea wanamtii. Na kutokana na aya nyingine katika surat Ar-Ra'd, walillahi yasjudu man fi samawati wal ard taw'an wa karha. Allah subhanahu wa ta'ala vitu vyote vinamsujudia na vinamtii vilivyomo katika mbingu na ardhi, na binadamu majini vile vile. Man inakuja kwa al-aqil na ghair al-aqil. Al-aqil huwa al-mukhatab wa ghair al-aqil taba.
Maana idhan, kwa hivyo kullu al-ashya, vitu vyote khadi'atun lillah taw'an wa karhan, vinamtii Allah subhanahu wa ta'ala wakitaka wasipotaka. Wa kulluha qanitatun lillah, yote vinamnyenyekea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, illa anna almuslimin yaziduna fadlan ala alkuffar, isipokuwa Waislamu wanazidi zaidi na zaidi kuliko makafiri. Fayaqnituna biqulubihim wa uqulihim tadhalluna lillah, wanamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala biqulubihim, kwa nyoyo zao, wa uqulihim, na akili zao, tadhalluna lillah, wanajidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuadhimunahu wa yuqaddirunahu, wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na wananyenyekea haqa qadrihi, kwa uwezo wao. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala unafanya ibada na unyenyekea kwa kadri aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, alikujalia nguvu zile, au wajtanibuna nahyahu an iradatihim minhum, na vile vile wanajipusha na makatazo yake. Hadha huwa maana alqunut hatta la yaltabis alaina haithuma istumila min alquran. Hii ndiyo maana ya qunut, tusije tukachanganyikiwa sisi hatujui qunut, wa kullun lahu qanitun. Hii ndivyo ilivyotumika katika Qur'an, lakini nafahamika vizuri au wa innana nara aljababira wattughah daiman yu'linuna. Sisi tunaona kabisa majababira, maanake hao majabbar watugha, na watu waliko mataghi, yani kuvuka mpaka ofi hao tunaona wanalinda ile ufalme wao, mambo yao na nini, na wakafanya utaghi mwisho wa utaghi. Wayasinun wayaktulun, wanawatia watu ndani na wanaua. Tunaona haitokea hayo katika tarikhi, haitokea sana na mpaka leo huku. Lakini pamoja na haya, wayusabuna bil amradhi shadida, wanapata maradhi makubwa makubwa, au hawapati maradhi makubwa, au tugha. Tugha maanake aljababira watugha hawa wanaua, wanatia ndani, wanafanyaje, waadhib raia, chukulia mali zao wakati mwingine na nini, mambo mengi. Lakini wakati mwingine haufiki na maradhi, haufiki na maafa, hafikwi na maafa. Wa minhum man yamut faj'a, wako wengine wanaikufa ghafla mara moja tu, ala kursiyi mulkihi, tena juu ya kiti cha ufalme wake. Ghafla pap anakufa. Au ala mimbar khitabihi, au juu ya mimbar ya khitabi yake, na khutubu, wanatoa khutba na waeleza wananchi hivi na ina khalafa na, lakini hapa hapa anaweza kangoa pap ya mimbar, hajamaliza khutba yake na haitokee.
Wa minan nas man yuslabu aqlu, watu wengine Allah subhanahu فبعد أن كان فيلسوفا حكيما falsafa na hikma nzuri sana, fahamu kutegemewa, hasa ilmu aliyokuwa nayo, kupata kitu hajui la kuzungumza. Yurshid an-nas wa yudhakiruhum, anaongoza watu na anawakumbusha mambo yao. Yusiru majnuna muqayyadan bisalasa, huenda ikawa ni mwenda wazimu anafungwa na minyororo. Kama tuqayyadu alhayawanat alfarisa, kama walivyokuwa wanafungwa wale wanyama ambayo wale wanayo alfarisa, wale wanayo kuhinda wale. Kuna wanyama wengine chakula chao kama ni kuinda tu, kuwaua wenzake apate kuishi, kama simba, chui na hali majani, yule anakula nyama. Basi ukimpata yule unamfunga kweli kweli, basi na huyu vile vile anaweza kupata uendawazimu akafungwa pamoja na ufalme wake na uwezo wake na nini na kila kitu. Mfahamu. Hadha ma arada Allah ta'ala an yakhtima bihi siyaq al-ayat allati dhakarna. Haya ndiyo Mwenyezi Mungu ana kuhitimisha aya hii ya 26 kullun lahu qanitun. Wa anna kulla shay'in khadi'un lillah wa li amrihi, kila kitu inamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na inafuata amri yake. Hawa matugha wakitaka wasipotaka, wanaweza kutokewa na maafa ikawa hawana pa kwenda, anaweza kwenda, si atakuwa khadhi. Leo kaja akafa ghafla, ana uwezo wa kujifufua au kufufuliwa, kapata wazimu ghafla. Kuna maradhi mengine haina dawa. Nani anaweza kumsaidia? Namrud au Namrud nani? Utaalamu wote walionayo kampelekea mbu tu basi, mbu tu ambaye ukimchukua yule mbu ufanye hivyo unamfikisha mara moja tu. Iko wapi ile ujabari? Ni wapi alionayo kuamrisha na kuua na kufanyaje nini? Na ukitizama aya hii, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan, ukitizama aya hii, ukifanyia uchunguzi aya hii, kilichopo mbinguni na ardhi yote inamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka usipotaka. Lakini huenda akasema mtu kwa mambo ambayo tuliyozoea ni tunayaona, innahu la yasjudu lillah illa almuslimun, hamsujudi Mwenyezi Mungu isipokuwa wale Waislamu tu, hawa hawamsujudii Mwenyezi Mungu. Na vipi hapa maana hii ya tawan wa karha? Maana ukitazama hivi hii aya inasema walillahi yasjudu man fi samawati wal ard tawan wa karhan, ukitaka usipotaka. Lakini sisi tunaona wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala Waislamu wengine vipi? Na hawa ama alkafara, ama wale makafir, fayasjuduna li asnamihim, wanamsujudia masanamu wao, wa aliyatihim, na uungu wao. Sivyo muradi hivyo unafikiria wewe, malengo haya sio kabisa. Ikiwa utaifahamu wewe katika tafsiri nyingi sana Utakuta tafsiri, lakini sio. Kalla, laysa almurad bisujud huwa at-ta'dhim alqalbi alirada, sio maksudio hapa kusujudu kwa ajili ya unyenyekevu wa moyo na ibada na nini, walazima almashuba bitadhim as-sujud lahu, kwa kutukuza ile kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama huwa sujud kullu almakhluqat lillah taw'an wa karhan, ahabbat am karhat yaf'alu biha ma yasha. Hapa maksudio hasa sujudi katika aya hii sio maksudio hasa kusujudu kwa ajili ya unyenyekevu moyoni na nini na haya ibada tunayofanya, sio maksudio hiyo peke yake. Hiyo ndiyo, lakini sio peke yake hiyo. Wa inma huwa sujudu kullu almakhluqat lillah taw'an wa karhan ahabbat am karhat bifa'li biha ma yasha. Vile taw'an wa karhan, Allah subhanahu wa ta'ala anaidhibiti na anafanyia anavyotaka yeye mwenyewe. Hujafahamu kule kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala iko, lakini hawa majababira hawa na makufar na mushrikin na wengineo hawamsujudii Mwenyezi Mungu, haina maana hiyo kuwa hamsujudii Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaachia tu, lakini yuko katika anaweza kuwadhibiti mara moja, kawafanya nao walitaka, huyo akufa ghafla, huyo
Wewe hawezi kujinusuru,
Inafahamika. Yafalu biha ma yasha, anafanya anavyotaka kwa huyu huyu jabbar na wengineo na wengine. Wala yastashiru minha ahadan fima yafalu wa yatruk. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya kutaka ushauri kwa yule mfalme. Oh, unasemaje? Mimi nataka nikutie adabu leo, nataka niondoe akili yako, nataka nikupundue usiwepo hasa katika utawala huu. Hana haja. Mwenyezi Mungu qadir. Kwa hivyo pale ikiwa unaringia uzima, akikupokonya Allah subhanahu wa ta'ala, unabaki nani? Ikiwa una ufalme, watu wote nafuata amri yako, huwa pia ndani fanya nini, Allah subhanahu wa ta'ala akikuondoa kwenye nafasi ile akamweka mwingine, wewe utafanyaje? Illa fima warada an nabii sallallahu alaihi wasallam anna Allah khayyarahu baina an yaltahiqa birrafiq al-a'la ba'da an adda al-amana wa balagha ar-risala wa tamakkanat da'watuhu tamakkunan ya'lamu annaha la tamutu ba'd. Iko kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kampa khiari Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufikisha hii amana. Mtume baada ya kufikisha hii amana risala ile, ujumbe ashafikisha, watamakkanat da'watuhu tamakkunan, ile mlinganio wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikakaa pahali pake, watu wakaipokea vizuri sana. Waalima annaha la tamut, akajua kwamba hii da'wa hii mahala nilipoleka haifi, itaendelea tu, haifi baada yake. Wa anna nuraha lan yakhmad, nuru yake haizimiki, ile risala ile ujumbe aliyopewa. Falahu khulafa yarawna anhu, wako makhalifa wanapokea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wayanquluna anhu, na wanapokea kutokana kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinahu ikhtara aljanna wa liqa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufupi kakhairishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kakhairishwa, achagua, kapewa khiari katika mambo mawili: uishi katika dunia hii milele, yafahamu, na aishi katika dunia hii kwa raha na starehe baada ya kufikisha ujumbe kwa watu wanaohusika, na watu wabaya hawataweza kufanya jambo lolote juu ya dawa hii. Hiyo moja. Na Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda na kila kitu na anaishi katika, au baada ya kufikisha ujumbe Allah subhanahu wa ta'ala amukhtar. Inafahamika au bado?
Bado.
Baada ya kufikisha ujumbe maanake aende kwa rafiq al-a'la, maana amuondoe hapa duniani ende maisha nyingine ya akhera.
Naam. Akhtarishwa vitu viwili, achague.
Aha, achague moja. Naam,
Umesema kwamba akisha kupeleka ujumbe anatakiwa arudi, lakini sasa mtume anakuja hajamaliza ujumbe, Mwenyezi Mungu asema atamlinda, lakini wengine wanauawa kabla ya kumaliza ujumbe, na ulinzi wa Allah huko hapa sijaelewa kidogo, naomba ufahamu.
kwa mtume, hususan kwa mtume, si kwa watu wote. Maanake anamkhairisha katika vitu vile, chagua moja. Baada ya kupeleka ujumbe na ikawa ile ujumbe inafika vizuri, wakapokea kwa wenyewe, unafahamu yeye maisha yake akaya hapa duniani anastarehe na hapatwi na kitu chochote cha madhara, lakini dini inaendelea.
Fika vizuri.
Au akishafikisha ujumbe aondoke duniani ende huko, maanake ni kufa, au sio?
Naam.
Ndio ufahamu wetu,
Naam.
au baada haijafahamika katika vitu viwili hivi nichojulikana au baada haijajulikana?
Unajua? Fahamika kimnyonge.
Mbona nafahamu kwa unyonge?
Unajua ufahamu wangu unapokuja ni hivi kwamba huyu mtume anatakiwa kabla akishapeleka ujumbe akae atulie kwa upande mmoja, au Mwenyezi Mungu amuondoe. Lakini tumeambiwa kwa nyuma, historia zinatuambia kwamba mitume mingi waliuawa ndani ya ujumbe. Sasa hapa ndio sielewa
Haya, sasa ngoja.
Yuko mtume aliuawa katika ujumbe. Mtume aliuawa katika ujumbe.
Wako
Mtume aliuawa,
wa
sio mtume, mitume huko nyuma wako waliouawa.
waliouawa au wafuasi wa mitume. Mitume wenyewe hasa
Mitume yenyewe waliuawa.
Naam, naam.
Wayaktuluna anbiya Allah, nani hao?
ni alulama warathatul anbiya,
Ah, usichangaye.
watakuwa kuwa shekhi ni mitume wenyewe, Mungu akuwalinda.
Hiyo
Sasa
aliyokuwa akichukua dhamana ya kumlinda Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabi Muhammad hafikwi na jambo lolote, kamlinda Allah subhanahu wa ta'ala. Ushafahamu? Hii ni mada nyingine, tuendelee kwanza. Hii mada nyingine tutakuja eleza. Aha, bado hujafahamu?
ndio alisema hivi kwamba mtume anatakiwa akishaleta ujumbe
Naam.
samahani Sheikh huyu. Ngoja Sheikh. Sheikh kasema huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kakhtasi kapewa fursa mbili yani. Hajazungumzia jamii ya mitume yote yani.
Si mitume wote, Nabii Muhammad peke yake.
Azungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa ikhtiyari ya mambo mawili.
Hapo nimeelewa, hapo nimeelewa.
Unafahamu kuishi milele au kuondoka duniani?
Naam.
Yeye akakhtari kuondoka duniani baada ya kufikisha ujumbe, na yote mawili matokeo yake ni peponi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda akiwa tampa maisha hapa ya kuishi maisha marefu hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda, na akiondoka ndiyo ashondoka na ashafika. Akakhtari Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Kwa nini? Eh? Ha? Huku ameshamaliza, ameshafikisha amana. Amana hii sasa inakuja kwetu sisi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesha
Kazi yake imeisha.
kazi yake imekwisha, na ilipokwisha hakutaka tena kuishi duniani, kaitaka kwa rafiq al-a'la, maisha ya sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake wafikiri anapoishi ni maisha ya kidunia tofauti kabisa. Wewe leo ukija kuambiwa uishi katika mji raha starehe, kila kitu utalipiwa, na uishi porini, wewe utachagua hivi pahala panapo hofu, wanyama na dudu nini, kila kitu, maji tabu, chakula tabu, unafahamu kila kitu tabu. Na halafu ukiambiwa uje uishi hapa mjini kila kitu kipo tena bure, ipo utachagua hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kakhtari maisha yake, lakini yote mawili kaahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hatokisha hapa duniani maisha marefu. Allah subhanahu wa ta'ala kamdhaminia akiondoka pepo, na huku vile vile pepo. Yaishu fiha maishatan hania thumma yalhaqu biljanna, yaltahiqu biljanna wa naimiha wa ridwana min Allah akbar, walakinahu ikhtar aljanna wa liqa Allah. Yeye akakhtari pepo Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuonana na Mola wake. Nasu alhadith an Abi Muhaiba مولى Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, huyo Abu Muhaiba ni maula ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, akasema hivi, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min jawfi al-layl faqala inni qad umirtu an astaghfira li ahli al-baqi'. Asema kama usiku kabisa, akasema inni umirtu an astaghfira li ahli al-baqi', mimi nimeamrishwa niombee maghfira watu wa al-Baqi'. Baqi' ni mahala ambapo ni madha ambayo ilikufa walizikwa masahaba hapa.
Madina.
Ha?
Madina.
Fantalaqa ma'i, hasa mtokene pamoja, kamka usiku, sema niamrishe mimi niwaombee maghfira watu wa Baqi'. Asema tukienda pamoja. Fantalaqtu ma'ahu, nikafatana naye. Waqafa baina adhhurihim qal, akasimama hapo sehemu ya Baqi' na akasema assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani juu yenu wenye watu wa makabrini.
Laqad akhtartu liqaa rabbi wal janna, nimechagua kuonana na Mola wangu na pepo. Thumma astaghfara li ahli al-Baqi', kisha kaombea maghfira watu al-Baqi'. Thumma ansarafa, kisha akaondoka. Fabada bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hii katika sira Ibn Hisham. Hakuchukua muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka duniani. Yafahamika nini inatuletea faida gani?
Naam.
Tunafahamu nini? Tunafahamu unachojaliwa hapa duniani, uwe makini sana kukaa kwa udhu, ujenge akhira yako huko unakokwenda. Sasa hii kuna maisha mawili hapa duniani, maisha ya kidunia na maisha ya kibarzakh. Maisha ya kibarzakh sisi tutabiwa tu, lakini hatujui maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha ya kibarzakh anajua, ndio kakhtari ile kuonana na Mola wake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam usifikiri kama kifo chake kama ya watu wa kawaida, yuko katika starehe kubwa, na hakuna starehe duniani inaifikia maisha ya kibarzakh, kwanza kabla pepo. Itafahamika Sheikh Rashid? Tusije tukaithamini sana dunia, tukaikumbatia dunia, tukaiacha maisha ya kibarzakh. Maisha ya kibarzakh ni maisha vile vile, huu kule huendi, hakuna TRA kule, wala hakuna makazi kule, wala hakuna kutafuta maji au kulipa bili ya umeme
Polisi jamii, polisi jamii.
wala hakuna kule kwenda hospitali au kuwasomesha watoto. Maisha ambayo haisemezeki, huwezi maanake kuisi, maisha mazuri mno,
Allah.
na inatembea na kwenda kila mahala. Siku nyingine Allahu yaalam, maanake tukisoma tunaona mambo mengi katika watu kuifanyia bahthi hiyo maisha ya kibarzakh. Kila mtu anafuatilia hili suala, hatujui kuna nyingine sahih, kuna nyingine si sahih, lakini maulama wetu si lolote, si tunanukulu maneno ambayo wameifikia wao. Nasema kwamba hao watu salihin wanakuja wanatembea, wao wanaona yale maisha, ikiwa anafanya khairat anazidi kufurahi, lakini ikiwa naona mambo aliyofanya ni wale watu wabaya wako katika sijin, hawana uhuru, sijin, adhab kali, waliondoka vibaya hapa duniani. Lakini wale waliondoka vizuri, wale wanatembea kila mahala, hata hapa nafika watu. Allahu ya'lam, alilmu lillah. Sisi tunasoma tunaokota okota, unafahamu, hatuna chochote tulionayo, lakini sasa tunasafiria nuru ile ile
Aliotuachia
maulama wetu tuna okota okota hivi, lakini maisha ya kibarzakh ni maisha haina mfano. Leo Imam katusomea aya bwana katika surati Isra. Allahu akbar. Natamani niache hii darsa halafu niendelee na ayati ambayo ikiwa hatukujua maana yake ile aya aliyotusomea Imam leo, ikawa kaondoka. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, mpaka mwisho wa aya refu. Ikiwa hatukuisoma ile hatuwezi kukaa sawa sisi. Kwa hivyo maisha ya kibarzakh, Sheikh, ni maisha mazuri mno ikiwa umejiandalia hapa duniani.
Ndio akaichagua Mtume akasema, mazali nishafikisha amana na nimewapa watu madhubuti, kina Saidina Umar, kina Saidina Abubakar, kina Saidina Uthman ibn Affan, kuna na amana hii wataifikisha, na najua iko mahala pa madhubuti. Nini maisha ya dunia tena? Wala bora.
Pumzike. Pumzike.
Kwa hivyo shekhe, maisha ya kibarzakh baada ya kufa tujiandae sana, tuungane sisi sana namna ya kuitengeneza hiyo maisha hiyo. Maisha hii utaishi maisha ya kidunia, hatujui miaka milioni ngapi iliyobaki,
Allah.
lakini ukitazama siku zote naambiwa dunia bado ipo, lakini alamati zile za mwisho wa dunia zote zipo, imeshafika mengi sana imefika, na nyingine bado. Na alama kubwa ya kutaka kuisha dunia, alama kubwa ni kutoka jua huku ikatua huku, na maulama wa falak wanakubaliana na hayo kwamba jua kutoka huku, wanakubaliana. Inshallah tukifika kwenye, au vipi mwana science unasemaje? Unakubali hukubali?
Inakubalika, lakini sasa ina maana kunakuwa na mabadiliko huko mbele,
Ndio, hiyo ndio mabadiliko yenyewe ati
na huku Mungu atasema kwamba kila kitu kinakwenda kwa hesabu.
hisabu.
Ndio hesabu vile vile.
Kwani shekhe, mahesabu na mabadiliko si ndio usawa yenyewe hiyo? Na hivi maanake nidhamu aliyopanga ni moja, ni hiyo ati. Na tuko kwenye safari hata sasa hivi, safari tena hiyo spidi tulionayo tunayokwenda, kuna pahala pengine spidi tulionayo hapa kwa sekunde moja tunakata kilomita 28, milioni 28
Bilioni kwa sekunde
kwa sekunde moja. Spidi gani hiyo?
Allah.
Leo fikiri ndege unatoka hapa unakwenda Oman au unakwenda pahali pengine, basi ndege inakwenda, utaona pale kwenye kompyuta inasema sasa hivi inakwenda kwa saa, si kwa sekunde, kwa saa. Sasa hivi inakwenda kilomita 300, 320, 350, 300, na spidi hiyo katika safari, na unaiona spidi hiyo ni spidi kubwa sana. Lakini hapa hapa kuna chombo kingine haiwezi kufa. Hakuna sasa hivi bwana, hakuna binadamu spidi tunayokwenda hiyo aliweka Allah subhanahu wa ta'ala ni spidi kubwa sana.
ya dunia.
Kuna spidi ya dunia ya peke yake, lakini kuna spidi ya jua inayokwenda jua na kuvuta kawakib zake zote pamoja na dunia, kama vile kuku na watoto wake vile, kila inapokwenda watoto, hiyo spidi hiyo, na hatujui watagundua kiasi gani, maanake hawakugundua hiyo hisabu hiyo. Wakati wa nyuma walikuwa wanagundua kuanzia kilomita 700, sasa hivi wamegundua spidi kubwa zaidi, hatujui huku mbele vipi. Maanake mpaka sasa hivi wama utitum min alilmi illa qalila, itakuja vyombo vingine hatujui, pengine spidi zaidi kuliko hii. Halafu wewe ukae ukawa na shaka na Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, wal iyadhu billah.
Utakuwa na shaka na Nabii Muhammad, utakuwa na shaka na Qur'an, utakuwa ni mtu gani wewe? Una akili gani? Ukaithamini dunia ambaye ni muda mfupi tu, yalla yalla, utaishi miaka mingapi? Kadiria nani anafika 100, 120 sasa.
120.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema umri ya umma wangu kuanzia 60 mpaka 70, kinachozidi tena ni ziada. Kama sisi tena tuna ni ziada tu.
Malizia.
Kama vile unakwenda petrol station unanunua petroli ya shilingi 10,000 ikabakia kwenye pipe ile basi ndio ziada. Na halafu ukitazama wewe miaka hiyo, wewe uishi miaka 80, wewe 80 ni nadra watu kufika 80 wakati kama huu tulio, hasa vijana tabu sana. Vijana usijigambe na tabu kufika umri ambaye ya wazee wetu au sisi chini ya wazee wetu, tabu sana. Watu wanakatika, vijana wanakatika ghafla ghafla katika. Haya, huyu tujalie miaka 80, toa usingizi.
Lala
Miaka 80 toa usingizi, miaka mingapi? 40.
Sio sawa kwa sawa. Haiwezekani sawa kwa sawa. Usingizi masaa 6 kwa kila siku.
Masaa
Walala na mchana.
na mchana lala.
Walala na mchana masaa 6.
Haya, tuseme
Kwani usiku wala saa ngapi? Haya, haya.
Haya, toa 20 Sheikh Rashid. Haya, tukukubalie
Toa robo, toa robo. Miaka 20 umelala. Miaka 80, miaka
Haya,
miaka 60
20 umelala.
miaka 20 nabaki ngapi?
60.
60. Haya, toa ya utoto miaka 20.
Miaka 15. Miaka
Utoto mpaka miaka 20, bado hujatulia utoto, bado mtoto unafanya mambo ambayo ya maajabu. Katika 60 toa 20, tabaki ngapi?
40
40. Haya, katika 40 ilibaki 40, au sio? Haya, toa sasa huzuni. Wewe utafurahia siku zote tu maisha yako huko katika furaha. Ile huzuni ile huzuni, wakati mwingine unaweza kufiliwa, unaweza ukapata umaskini, unaweza ukapata maradhi, unaweza ukapata nini, jumlisha yote katika miaka 40, zaidi ya nusu Sheikh.
huzuni. Zaidi ya nusu huzuni. Bado 20.
Bado 20.
Ndio miaka ya furaha.
bado
Huzuni tu peke yake, huzuni.
Huzuni iko nyingi zaidi kuliko furaha.
Huzuni iko zaidi, lakini sema wewe kata nusu tu. Kata nusu itabaki.
Kufanya kazi naye vile vile sawa, na kufanya kazi na mtu anafanya kazi.
Vile vile lazima utaona unaishi miaka kidogo duniani. Wewe tuseme mfano Sheikh Rashid, tuseme mfano wewe hapa, Mwenyezi Mungu inshallah tulinde tu, unakamatwa na serikali, unatiwa ndani jela, shida na tabu. Halafu akaja mtu akamwambia, bwana wewe mpaka sasa hivi utakaa hapa jela miaka 20. Ukaona shida yake na tabu yake ile, akitokea akamwambia, katika hii miaka 20 hapa tunataka tukutoe hapa jela, lakini ikatwe katika umri yako unaishi. Maanake kama tuseme mfano katika umri yako miaka 30, lakini akaja mtu akwambia utatiwa utakaa humu shida na taabu kwa muda wa miaka 20, lakini ukubali itolewe katika umri yako miaka 20, utakubali? Hukubali?
ndani ya jela, ndani ya jela
Hukubali
Tuone kama yangu
atakuwa
Khiari katika
au hujafahamu?
hajafahamu
khiari ukae katika jela, khiari ukae katika jela.
Ukaa katika jela na umri yako si rahisi.
Yaani nipe au katika jela? Nipe.
Ukatwe, maanake wewe utaishi miaka 30, unatiwa jela, Unaambiwa jela utakaa shida na tabu kwa muda wa miaka 20.
umri wako upunguze
Sasa ukija ukiambiwa we ile miaka 20 ile ya jela ile utasamehewa, utatolewa, lakini ikatwe katika umri yako ibaki ile ile miaka 10, utakubali ukubali?
Swala gumu sana, hakuna anayeweza kulijibu.
Shekhe bwana, mbele ya adhabu hakuna swala gumu, utakubali tu. Oh, fa maskhara we.
Sheikh, adhabu ya kupata umri ni kubwa sana, kama halijibiki swala hili.
Kwa anayejua
Ule umri,
kwa anayejua, kwa anayejua
kwa sababu ule umri sherehe.
Shekhe sikiliza, mimi namjibu kitu kimoja tu. Mtu akipata adhabu kweli kweli, unatamani kifo, usiendelee na adhabu, na hujui huko mbele ya kifo nini, lakini utatamani kifo.
Mwenyezi Mungu atunusuru.
Ya Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama.
Nasema ukata
Naam, Sheikh Abdullah, na swali time ishapita tena. Leo imepita wakati.
Swali lilikuwa jibu moja, lakini ya nyuma kidogo, kwa sababu muda upo.
Hamna tena muda.
Nilisoma juzi katika kuhusu ile nini kwa mkono inaita nini kunuti.
kunuti.
Nituambia katika Qur'an hapo katika nini tafsiri kwamba kunuti ni khushu, kwa maana hiyo khushu ni kunuti. Sasa mimi wasiwasi ni kitu changu, nataka nipate ufahamu kitu kimoja. Kuna baadhi ya sala zinasaliwa kwa kuleta khushu, yani kuleta kunuti, na nyingine hazisaliwi kwa kunuti, kama sala za kuomba mvua, kusaliwa kukamatwa kwa jua, na baadhi ya waumini wengine katika sala ya alfajiri analeta kunuti. Sasa Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wataleta khushu ndani ya sala zao kama kufanya kunuti, wale wamefuzu. Sasa hapa mimi nashindwa kuelewa, naomba ufafanuzi kidogo.
Hii swala refu na shafika wakati. Na nilikwambia jana Sheikh Salim akasema jana katika Johar, anasema jana
Kupata tafsiri
faman yaqul amina fi salati fa innaha tabu'u bilbatati kadhalika alqunutu wa huwa a'zam li'annahu tala bihi at-takallum wa kana qabla nusakh lilkalami mu'atharan an sayyid al-anam فنسخته آية الخشوع وصار ذكره من الممنوع، وحين عم الاختلاط والفتن أحيي وقالوا إنه من السنة، والأخذ بالمنسوخ قطعا يمنع إن لم يكن من بعد ذاك يشرع، وهو من السنة لكن نسخ أفاده من في العلوم رسخ mpaka mwisho. Kwa hivyo hii ni mada nyingine Sheikh Rashid, au sio? Ni mada nyingine hii, ni mada nyingine.
hiyo imefutwa.
Swala moja shekhe la kufunga kidogo.
Naam. Naam.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikwenda Baqi kuwaombea watu wa Baqi, ni wale tu au mpaka wanaozikwa sasa?
Naam. Ai, wanakwenda kuwaombea wale, maana suala yako ina unauliza kwamba tunaweza na sisi tukafanya hivi au hatuwezi, au sio?
La, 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 ile yale maombezi aliyoyafanya pale Baqi ni kwa wale waliokushazikwa wakati ule au mpaka wanaoendelea kuzikwa?
Bila shaka yoyote dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wale na watakayekuja. Dua maanake dua ni refu sana na inakwenda mbali sana, na dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka sasa hivi tunastafid nayo sisi, dua ya Mtume kutuombea. Mmoja wasipatizwe umma wake kutokana na maasi wataifanya, huenda wakatubu. Na laiti kama hakutuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tusende fika mahala tushangamizwe kama waliangamizwa kina Ad na Thamud. Na bila shaka dua ya Mtume itampata kwa kila mtu aliyokufa kifo kizuri. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين.
اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خير مما نحن فيه. اللهم رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.